Nyakati hizo yanapatikana kwa Mungu tu, kwa Roho Mtakatifu tu. Na utayapataje? Hauyapati kwa kupiga story labda. Hauyapati kwa kutafuta suluhisho kwa watu. Hauyapati kwa kusearch kwenye simu. Siku hizi kuna ile nini intelligence ile. Kitu chochote unachouliza kinakupa. Yeah. Simu inaweza kukupa majibu yote. Siku hizi hata madaktari unaweza usiende kumuona sana. Ukishajua unauma malaria unatafuta dawa malaria nini? Japokuwa haishauriwi. Ila una search unapata kila kitu. Kwa hiyo si wakati wa kukaa na simu na kuanza kusearch labda tatizo hili linasuluhishwa na nini. Hapana, ni wakati wa kutulia kimya na kutafuta ushauri kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kumwacha Roho Mtakatifu achukue nafasi yake, aseme na wewe, aseme na kanisa, aseme na mtu mmoja mmoja, aseme na mimi. Unatulia kimya, unampa nafasi. Na kipindi tulichonacho ni kigumu, kwa sababu kutoa nafasi kwa Roho Mtakatifu ni kazi kweli. Tuna mtandao, tuna simu. Kwa muda mrefu tunaangalia. Tuko tu, yani unaona umekuwa bored, unaamua kupitia pitia simu. Huo ndo muda wa kuweka simu kando, kutulia. Roho Mtakatifu anaongea kwenye mazingira ya utulivu. Atakuelekeza, atakwambia fanya hichi, fanya hichi. Atakwambia hili unalotaka kufanya si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ila mazingira yawe tulivu, yenye kuruhusu nafasi kwa Roho Mtakatifu. Akili yako unamwambia Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Nipe utulivu wa fikra, nipe utulivu wa nafsi, ili upate mashauri sahihi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Mungu anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likiwa linakutizama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mshauri yupo. Mshauri wa ajabu yupo. Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Mungu ni mshauri mkuu kwetu. Kwa ili atufundishe njia ya tutakazoziendea, ni lazima tutoe nafasi atufundishe. Ni lazima tumpe nafasi, tukae kimya, tafuta utulivu, tafuta nafasi na Mungu. Tafuta wakati unakaa kimya, unaweka kila kitu kando, usikilize Mungu anasema nini na wewe. Kama ni usiku, haya, amka usiku, sikiliza. Kama ni mchana, wakati hata ukiwa kwenye dada, sikiliza. Kuna nafasi ya kukaa kimya, unaweka kila kitu pembeni, unaweka TV pembeni, unaweka simu pembeni, unaweka rafiki pembeni, wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili atufundishe njia ya kuiendea. Atatushauri, yeye ndio mshauri. Mungu ndio mshauri wa ajabu. Roho Mtakatifu tu ndio mshauri, na mashauri yake yana hekima. Akikushauri haupotei. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa ujute kwa maamuzi unayochukua kipindi cha misukosuko. Lakini usipopata ushauri wa Roho Mtakatifu, ni rahisi kufanya maamuzi ambayo yatakutoa katika mkono wa Mungu kabisa. Alafu baadaye ukabakia unajuta. Unabakia, kwa nini nilifanya hichi? Kwa nini niliamua hichi? Kwa nini nilienda hivi? Kwa ni wakati wa kutulia na kusubiria mashauri kutoka kwa Mungu. Jambo la tatu ni wakati wa kumuuliza Mungu cha kufanya kabla ya kuamua. Usiamue chochote. Unapoingia kwenye shida, kwenye zoruba, kwenye misukosuko, hutakiwi kuamua chochote. Kaa chini, tulia, muulize Mungu, nifanye nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka habari za Daudi, mfalme huyu wa Israeli. Pindi amepata ufalme, kila alikuwa akivamiwa, alikuwa haendi vitani, anakimbia tu kwamba tumevamiwa jamani, vaeni silaha askari zangu, vaeni, vaeni, jiandaeni, twendeni vitani. Alikuwa anarudi kwa Mungu, anamwambia Mungu, je, niwafuatie? Anatafuta maongozi ya Mungu. Asubuhi nilisema Daudi alikuwa mtu kama sisi. Ndiyo alikuwa mfalme, lakini mfalme si ni mtu. Mtu kama sisi tu. Tena na madhaifu yake kibao tu. Lakini alimpa nafasi Mungu ya kutaka mashauri, ya kutaka amshauri ili amue kitu kilicho sahihi, asiende kwa akili zake akapotea, akaangamia. Kwa hiyo alikuwa kama sisi. Ni kama Elia asubuhi nisema. Elia, Biblia inasema alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na haikunyesha. Anapomaanisha alikuwa mwanadamu kama sisi, maana yake alikuwa na vitu kama vya kwetu, alikuwa na udhaifu kama wa kwetu, alikuwa na woga kama wa kwetu, alikuwa yani chochote kile, alikuwa anakula ugali pengine, sijui huko alikuwa anakula nini, kama ni ugali wa mtama, kama ni ugali wa miogo, kama ni ugali wa ndizi, sijui, lakini alikuwa anakula kama sisi. Huko wanalima sana shairi na ngano. Alikuwa anakula ngano huko, pika mikate wanakula. Kwa alikuwa mwanadamu kama sisi na kila kitu ambacho sisi tunacho. Biblia inasema aliomba kwa bidii mvua isinyeshe na haikunyesha. Kwa vivyo hivyo Daudi alikuwa kama sisi, lakini kilichompa nguvu ni ile hatua ya kutaka Mungu kwanza. Mungu aniongoze katika hili. Nimevamiwa ndio, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa nyumbani umevamiwa na mwizi, unasikia labda mwizi yuko nje. Kuna wakati ukisikia inabidi muulize Mungu, hapa nifanye nini? Mungu anaweza akakupa njia ya kufanya rahisi tu, wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko uamke labda chap chap uchukue panga lako, sijui kitu gani, silaha yako ulionayo, unafungua mlango watakuumiza. Lakini ukikaa chini ukatulia, Mungu nifanye nini? Kuna wezi. Utasikia chukua stuli kapige mlango labda. Unachukua stuli yako unapiga mlango, watu wanakurupuka wanakimbia. Maisha yanaendelea. Rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nafasi ya kumuuliza Mungu. Tusome hiyo Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 25. Samuel wa Pili. Samuel wa Pili sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 25. Tunaona hapa ule mstari wa 23 anasema, naye Daudi alipouliza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakutoka tu, Wafilisti wameshakuja, wamepanda, wamejitawanya huko, tayari wameshavamia. Lakini Daudi akaamua kumuuliza Bwana na Mungu akampa namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaweza kujifunza kwa mwenzetu Daudi kwamba alipopata ni changamoto kubwa, nchi imevamiwa, wewe ndio kiongozi, majeshi unayo, silaha unazo, lakini hakutegemea majeshi yake, hakutegemea silaha zake, hakutegemea akili yake, akaingia kumuuliza Bwana na Bwana akampa neema ya kuona afanye nini, na akawashinda Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapopitia changamoto ni wakati wa kutulia na kumuuliza Bwana, tufanye nini? Tupite wapi? Twendeje? Bwana Yesu asifiwe. Tufanye nini? Hili limetukumba. Nifanye nini nitoke katika hii hali? Maana ni changamoto yako. Unamuuliza Bwana. Mungu anakupa njia. Kumbuka Mungu ndio mwenye hekima na mashauri yote. Mashauri ya hekima yanapatikana kwake. Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Hakuna mshauri mwingine wa ajabu kama Roho Mtakatifu. Na Mungu anatuangalia Wakristo, anataka macho yetu yamwelekee yeye. Tusiangalie kitu kingine, macho yetu yamwelekee yeye katika kukabiliana na hali zote zinazotukumba kwenye maisha, huku tukijitia nguvu, tukijitia ujasiri, tukisimama hata kama haiwezekani, bado tunamwangalia Mungu, tunajitia ujasiri, tunasonga mbele. Yesu ameshatuambia jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo na sisi tunajipa moyo, tunasonga mbele, tunapita katika changamoto hizo, mwisho wake tunafanikiwa vyema. Haleluya. Na kitu cha nne, tunapopitia kwenye changamoto, hatutakiwi kulaumu mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto zinapotokea, hautakiwi kumlaumu mtu yoyote. Mtu yoyote. Changamoto nyumbani zimetokea, baba asianze kumlaumu mama, wala mama asianze kumlaumu baba. Ni wewe Bwana, na huyu ni wewe Bwana.
Hakuna cha maana kitakachotokea. Mwisho wa siku mtazipiga ngumi. Ukianza kumlaumu mtu utaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kumlaumu mtu yoyote. Changamoto zinazotokea zimesababishwa na chochote kile. Sisi tunaingia vitani kama Wakristo, tunaingia kwenye maombi, tunamuita Mungu, tunamtafuta Mungu, Mungu anatupa njia ya kutokea kwenye hiyo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kulaumu jirani, hakuna kulaumu kiongozi, hakuna kulaumu yoyote yule. Sisi tunavaa silaha, tunaingia kwenye vita. Na vita yetu tunayoingia ni kwenye kumtafuta Mungu. Wakolosai 3 ile anasema hata kukiwa na sababu ya kumlaumu mwingine, samehe. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3. Wakolosai 3 nikianzia pale mstari wa 12 anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Namba 13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzie, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yamkini tumeingia kwenye changamoto kwa sababu hii hapa, huyu ndio ametuingiza kwenye changamoto. Yamkini tunapitia hivi kwa sababu huyu hajatimiza wajibu wake. Biblia inasema kwa sababu tumekuwa wateule wa Mungu wapendwao, sisi kazi yetu ni kujivika moyo wa rehema. Hata tukiwa na sababu ya kulaumiana, tunasameheana. Bwana Yesu asifiwe. Kukiwa kuna sababu ya kulaumu, unasamehe, kwa sababu changamoto zipo. Tumeona kule hata mjapopita katika moto, maana yake kupita kwenye moto kupo, kupita kwenye misukosuko kupo. Zaburi 23 anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, maana wewe upo pamoja nami. Kwamba kumbe kuna kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti, kwamba hapa kupona sijui, lakini mwandika Zaburi anasema sitaogopa kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Kwa haijalishi changamoto hiyo imesababishwa na nini, Bwana yuko pamoja nawe. Bwana yuko pamoja nasi. Kazi yetu ni kuvaa ujasiri, kazi yetu ni kukazana, kazi yetu ni kumwomba Mungu, kutafuta kupata maongozi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndo kazi inayokuwa kwetu kama Wakristo, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe.